Na ametoa mfano, alihusika hivyo hivyo katika wizi uliokuwa unafanyika Papua Guinea. Is it Papua New Guinea? Dominica, sorry. Ambao nako walikuwa wanachimba dhahabu. Viongozi wa kule wakasema wameibiwa. Ikabidi wanaingie kwenye negotiation na kutengeneza mkataba mpya wa win-win situation. Walifanya hivyo pia Saudi Arabia, yes. Nako walikuwa wanazulumiwa, serikali ya kule ikasimama wazi. Share ikawa 50-50%. Saudi Arabia wanapitia 50 na Barrick wakachukua 50. Wanasema yaliyofanyika kule Dominica na yaliyofanyika Saudi Arabia hayana ugumu kufanyika Tanzania. Na ameshangaa kwamba inawezekana wale wengine walikuwa wanawadanganya wale shareholder waliokuwa na ndogo. Na sasa amesema sisi tu communicate na Barrick, sio mtu mwingine. Na mimi nikasema tuta communicate na Barrick kwa sababu wale wengine wala hatuwajui, kwa sababu hata BRELA hawajasajiliwa, ninyi mtajuana huko. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotokea, na sisi tunafikiri huu ni mwanzo mzuri na tunaenda vizuri.
Mwananchi zinduka sasa, uchumi wa nchi unakuhitaji sana. Amka mapema tujenge taifa, ni jukumu la wote, si la wanasiasa. Yeah.
Magufuli baba, ahe, ahe, ah, ah, ahe.